Dada zangu mhali gani asubuhi ya leo? Ni matumaini yangu ya kwamba mko salama. Mwenyezi Mungu amewalinda kwa usiku wote, na ni asubuhi njema ambapo ninawakaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho huweza kutuanzishia siku kama tumeweza na kubarikiwa. Mtumishi wa Mungu yuko hapa tayari ili akaweze kutubariki na hilo neno na kuendelea na kutunyunyizia baraka ili tukaweze kuanza siku na kuendelea kama tumebarikiwa. Pastor Elizabeth Emmanuel, karibu sana ili ukaweze na kutubariki. Karibu nawe mtazamaji.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College Mitaboni, na ni matumaini yangu ya kwamba mtazamaji wangu Mungu amekuweka salama, na nikushukuru kwa sababu ametupa kuona siku ya leo. Siku ya leo tutaweza kuwaza kwa pamoja neno lake ambalo litatuhimiza sana na kutupa kuwa na nguvu za kiroho. Tutasoma katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 43 hadi 45, na nitaweza kusoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Basi alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika, mmoja wa wale thenashara, na pamoja naye mkutano wanapanga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni mkamchukue salama. Basi alipokuja, mara akamwendea akasema, Rabi, akambusu. Neno kuu letu siku ya leo ni kumwambia Bwana akaweze kufufua hisia zetu za kiroho. Bwana akaweze kufufua hisia zetu za kiroho. Wakati neno hili lilipokuja kwangu, nilifikiria sana, kwa nini tufufuliwe hisia zetu? Kwa sababu sisi tunamjua Mungu, tumemkubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yetu, tunamtumikia kwa njia tofauti, tunamtumikia kupitia kwa uimbaji, tunamtumikia kama wachungaji, kuchunga kondoo, tunamtumikia kwa Sunday school, tunamtumikia kama wanarika, tunamtumikia kama wamama wa ushirika, tunamtumikia kama wanaume ambao wameokolewa na Bwana. Lakini kwa nini tu Roho wa Bwana akaweze kutufundisha neno hili? Na mfano ambao tumepewa ni mfano wa mtu ambaye tunamjua sana, Yuda, na huyu ni mmoja wa wanafunzi ama wafuasi wa Kristo. Kufufuka kiroho, kufufuka katika hisia zetu za kiroho, tunaweza kuwa tunafanya mambo yote mazuri, tunaweza kuwa tunafanya mambo ya kiroho, lakini roho zetu zimeganda. Hatuwezi kusikia, hatuwezi kuwa na hisia za kiroho, hatuwezi kuwa na msisimuko wa kiroho kwa sababu mioyo yetu imekuwa migumu. Na mfano huu ni mfano kwetu mzuri kama Wakristo, ya kwamba mahali popote Kristo alienda alikuwa na wanafunzi wake. Na Yuda hakuwa kando yao wale waliofuatana na Yesu, naye alikuwa pamoja na wao. Na zaidi sana tunakumbuka kazi yake ilikuwa gani? Ilikuwa wa kubeba mkoba, ndiye alikuwa kando ya Yesu. Na ishara zote Kristo aliweza kufanya, Yuda aliweza kuziona. Kuponya, Yesu aliponya, Yuda alishuhudia. Kufufua, Yesu alifufua, Yuda alishuhudia. Kuhubiri, Yesu aliweza kuhubiri na watu wengi wakaweza kuja karibu, Yuda alishuhudia. Mambo mengi ambayo yalifanyika katika safari na maisha ya Kristo na katika huduma ya Kristo, Yuda aliweza kushuhudia. Na katika hayo mambo yote, kwa huo mfano wetu ambao tumesema ama hiyo lengo letu siku ya leo, kuna uwezekano ya kwamba wakati shetani amekuingia, hata ukiwa katika huduma, wakati umeanza kutii mpango wa shetani, wakati umeanza kusikiliza sauti ya shetani, wakati umeanza kufanya chukizo mbele za Mungu, unaganda kiroho. Kuna uwezekano ya kwamba wewe ni mwimbaji mzuri sana na unasifiwa na ni wewe soloist, ama ni wewe unashika benz vizuri, ama ni wewe ukikosa kuja kwaya haitakuwa inakaa vizuri, lakini umeganda kiroho. Tunahitaji waimbaji wetu wakaweze kufufuliwa hisia za kiroho, waweze kutambua wanaye muabudu, waweze kujua ni huduma gani wanayoifanya. Una ushuhuda wa hiyo kanisa ambayo unaabudu wa miaka nyingi sana, lakini swali ni unamsaliti Yesu kwa njia gani? Kwa sababu Yuda aliweza kuja na wale waliotaka kumkamata Yesu na akawapa ishara. He was the master planner, na akawaambia yeyote nitakayeenda na kumbusu ndiye huyo, huyo ndiye. Ni mara ngapi katika kanisa wa Kristo tumeweza kumsaliti Yesu kwa ishara zetu za kishetani, kwa ishara zetu zisizofaa, ishara za kuweka wachungaji katika shida, ishara za kuweka waimbaji katika shida, ishara za kuweka kanisa katika shida, na wewe unaona utakuwa na maisha mazuri. Kumbuka Yuda alipomaliza kumsaliti Yesu, ukisoma kuanza mstari wa 46 kuteremka, hata alifikia mahali pa kujinyonga. Alipatwa na guiltiness, akaona ya kwamba nimefanya nini? Hii ni hali ambayo tunapaswa kuomba Mungu sana kanisa. Wachungaji tuamke, tuombe Mungu sana, tuondolewe kule kuganda kwa kanisa kiroho. Tuondolewe kuganda kwa kanisa kiroho, kwa sababu wakati ambapo kanisa limeganda, kanisa halina hisia za kiroho, tunafanya entertainment kwa kanisa, hakuna kitu inaendelea, kwa sababu hatuna zile hisia za kusikia ya kwamba tunapaswa kufanya nini. Ningependa kupeana mfano wa wakati mtu amepelekwa theater, kuna ile sindano anadungwa na mpaka apasuliwe, mpaka afanyiwe lolote, afanyiwe aje, hataweza kusikia. Lakini wakati huko kuganda kutatoka, atasikia maumivu makali sana. Ni wakati wetu kama wachungaji, ni wakati wetu kama Wakristo tuweze kuomba Mungu akaweze kumaliza kule kuganda na tusikie uchungu mwingi sana, kwa sababu wakati mwingi tumeuharibu na njia zisizostahili. Tukaombe Mungu akaweze kuondoa kuganda kwa wanarika wetu, kwa sababu yale mambo yanatokea katika nchi yetu. Unasikia kila kuchao jambo limetendeka, unasikia kila kuchao mtoto ametolewa kichwa, mtoto amefanyiwa hii. Haya mambo yanafanyika kwa sababu misingi yetu kama Wakristo ni misingi ambayo hatujaiweka sawa. Kuna mahali ambapo hatujafufuliwa kiroho, hisia zetu zimeganda. Na huyu mtoto akienda mahali anaenda, akienda kufanya yale mambo, na huyu mtu anafanya hayo mambo, hata asikii chochote ambacho anakifanya ni kibaya. Tunahitaji kusimama kama kanisa na kuomba Mungu aweze kufufua hisia zetu kama Wakristo za kiroho, tukaweze kuona ya kwamba Yale mambo tumetenda ya miaka iliyopita ni mambo yasiyostahili. Tukaone katika nchi yetu watu wakikiri ya kwamba yale mambo walikuwa wanafanya ni machungu sana na wanasikia vibaya kwa sababu wameweza kuharibu wakati mwingi wakiwa hawajampendeza Bwana. Jambo lilimkumba Yuda. Alipotoa ishara, Yesu akakamatwa, na ishara yenyewe haikuwa ishara unayoidhania ni ishara mbaya. Alikuja na kumkumbatia na kumuita mwalimu, Rabi, kuonyesha ya kwamba alimjua na alimtambua. Wewe unaitana Rabi kanisani, wewe unafanya mambo mengi kanisani, unamhudumia Mungu sana kanisani, lakini maisha yako ya kiroho yameganda. Tunahitaji kufufuliwa na Bwana kiroho, hisia zetu akazichochee tena, tukaweze kufufuka kiroho na tutaweza kusaidika sana, na hatutaweza kuwa na matokeo kama yaliweza kutokea Yuda, kwa sababu mwisho wa siku aliweza kujinyonga kwa sababu alifikiria aliyoyafanya na akasikia uchungu mwingi sana. Ule uchungu tutausikia ni ya kwamba tukikiri na kumwambia Mungu atusamehe na tulie sana mbele zake, ndiposa mioyo yetu ikapata kuguzwa naye akaendelee kuwa ndani yetu. Ni matumaini yangu ya kwamba hili neno limekufikia sawa, na usikuwe kanisani, usimhudumie Mungu miaka yote hii bure. Fufua hisia zako za kiroho, mlilie Bwana akafufue hisia zako, nawe utaweza kufanikiwa katika huduma ambayo unaifanya katika nyumba ya Bwana. Bwana na akubariki sana unapoendelea kutafakari neno hii, tunapoitafakari kwa pamoja, Mungu akaweze kutusaidia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante, ni kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu ni neno ambalo limekuja kwetu. Tunakuomba Roho wa Bwana ukazidi kunena nasi ukituzungumzia, ndiposa Bwana ukaweze kufufua hisia zetu za kiroho na tuendelee na kukutafuta kwa ukweli, kwa sababu ya mfano ambao umetupa wa Yuda. Tunakuomba Mtakatifu, yale yaliyomtokea tusiyangoje mpaka tuyapate, bali ukaweze kuzungumza nasi, nasi tukakate kauli ya kwamba tutakufuata wewe, na hisia zetu za kiroho zitaweza kufufuka na tutaweza kukuhudumia kwa njia inayostahili. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Mtazamaji wangu, ni asubuhi ambalo yaani hata mimi nahisi baraka tele. Nimeweza na kubarikiwa. Yaani tumeweza na kuambiwa ya kwamba Bwana akaweze na kufufua hisia zetu za kiroho. Wewe hisia zako zimeweza na kufufuka? Umeweza na kufufuka ama bado haujaweza na kufufuka? Basi chukua hatua ili Mwenyezi Mungu akaweze na kufufua hisia zako za kiroho. Ukiweza na kufufuka tu, hata hautakuwa na haja ya kutangazia watu kupitia kwa mdomo wako ati umefufuka. Hata kwa matendo yako utaweza kuonekana ya kwamba ni kweli hisia zako za kiroho zimeweza na kufufuliwa. Umeweza na kufufuka hata na kiroho. Bwana naendelee na Roho wake Mtakatifu aendelee na kufuatilia hilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo. Alifuatilie tu ndani yako ili ikaweze na kuendelea na kufanya kazi. Kwa zile kazi ambazo utakuwa unafanya kwa siku ya leo, ninakutakia wakati mwema. Mungu akubariki. Mungu atembee pamoja nawe na neema yake ikutoshe. Shalom.